Katika juhudi za kubadilisha mtazamo kuwahusu nyoka, makavazi ya kitaifa nchini yameuelimisha umma kuhusu wanyama hao watambaao na kuogopwa, ijapokuwa wana umuhimu mkubwa katika mfumo wa ikolojia na ipo haja ya kuwahifadhi. Haya yalijiri mnamo siku ya kimataifa ya nyoka inayoadhimishwa kila mwezi Julai tarehe 16. Ripota wetu Alvin Kaunda ana maelezo kwa kina.
Hii ndiyo ilikuwa taswira katika makavazi ya kitaifa jijini Nairobi. Wanafunzi, familia na marafiki walikusanyika kwa ajili ya siku ya kimataifa ya nyoka inayoadhimishwa mwezi Julai tarehe 16.
Generally, we are trying to take that phobia and myths that people believe that snakes are dangerous. So we are trying to come up with a way that people can understand that snakes are friendly and they are helpful to the environment and also to us as human beings.
Kwa aina 3600 za nyoka duniani, aina 600 pekee ndio wanaosemekana kuwa hatari.
In Kenya, we have 140 species around there of snakes, and it's only about 10%. We are talking about 10 to 15 species, around 20, that can cause death. So the rest have been judged, and already everybody believes they can kill you.
Zipo imani potovu duniani kuwahusu nyoka na nyingi hupotosha. Kwa mujibu wa watafiti, nyoka wana umuhimu mkubwa katika mfumo wa ekolojia kwa kuwa hutukinga dhidi ya magonjwa ya virusi kama vile ugonjwa wa hantavirus, aina ya tauni inayoambukizwa na jamii ya panya. Baadhi ya nyoka wenye sumu hutumiwa katika utengenezaji wa dawa na pia wanaweza kutumika katika matibabu ya shinikizo la damu. Siku ya kimataifa ya nyoka ni zinduo kwa watu kufahamu mengi kuhusu mzozo baina ya binadamu na nyoka na kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa nyoka katika mazingira yetu.